Umri wa kwenda kupigana vita. Hao ndio waliokuwa wanaitwa wazee, hao ndio walikuwa wanaitwa wazee na wanahesabiwa kwenye sensa. Lakini ashukuriwe Mungu, katika Agano Jipya Mtume Paulo anasema, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya kuwa giza hili na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Anaongeza tena Mtume Paulo anasema, ishindanieni imani yenu mliopewa mara moja. Manake kwenye maisha ni kushindana. Mungu amekuahidi mambo mengi sana, lakini usiposhindana, kuna washindani wako wataenda kuyapata, na washindani wako ni watu wa ulimwengu wa roho wa upande wa giza. Mungu akisema haimaanishi kwamba usipigane. Sikiliza, muda wangu usingetosha, ningekuletea habari ya wana wa Israeli. Mungu akamtokea Musa jangwani, akamwambia, ninakutuma wewe, nenda Misri uwatoe watu wangu. Akaenda Musa. Biblia inaniambia wakaondoka Misri wakiwa wamevaa silaha. Ungewauliza silaha ni za nini? Simeaga mnaenda kumtolea Mungu dhabihu kwa muda wa siku 3, mbona tena mnavaa silaha? Walikuwa na maarifa wale kwamba hata kama ni Mungu amesema, hata kama ni Mungu anatuongoza kwa nguzo na wingu, Mungu akisema lazima tutapigana kwa mkono wa maajabu, bahari ikagawanyika. Lakini kule mbele walitakiwa kupigana. Kwa nini Mungu hakuweza kuwakausha wale maadui? Kwa nini Mungu hakuweza kuwaua wale maadui? Mungu anataka upigane. Mungu anataka, amekupa ahadi nyingi, lakini usipopigana hautamiliki chochote. Haleluya! Nikupe mfano wa taifa la Israeli, liko pale Mashariki ya Kati mpaka leo, lina umri wa miaka 76 tu na limezungukwa na maadui pande zote. Lina vita kaskazini, lina vita kusini, lina vita kila pande, limezungukwa na vita, lakini leo ndio taifa lenye silaha kali kuliko mataifa yote. Leo ndio taifa lenye teknolojia kali ya kivita kuliko mataifa yote. Manake nini? Limepigana vita.